Kuelekea mchezo wa awali Klabu Bingwa Afrika utakaofanyika tarehe 10 Septemba 2022 nchini Malawi, utakaofanyika Bingu National Stadium majira ya saa 10 kamili. Leo tungependa kuwapa kwa ufupi baadhi ya mambo muhimu kuelekea mchezo huo. Wapi Simba wajichunge hasa kwa kuangalia baadhi ya nyota hatari wanaounda kikosi hicho, uwezo wao pamoja na jinsi wanavyoweza kuwa tatizo kwa Simba. Namba 1 ni mshambuliaji hatari wa kati mwenye asili ya Nigeria, Babatunde Adepoju. Nyota huyu mwenye miaka 26 anacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Ni mrefu, ana mita 1.97, hivyo anamudu vyema kupiga mipira ya hewani. Ndio sababu kuu shirikisho la soka nchini Malawi, FAM, wanapambana kumpa uraia ili atumikie timu ya taifa ya Malawi, The Flames. Walter Nyamilandu, rais wa shirikisho hilo, aliweka wazi kuwa atahakikisha nyota huyo analitumikia taifa la Malawi kwa madai kuwa hajaona mshambuliaji wa asili ya taifa lake anayeweza kuwa na uwezo sawa na nyota huyo. Nyota huyo mwenye uwezo mkubwa wa kufumania nyavu alitoa tuzo ya mfungaji bora pamoja na mchezaji bora wa kombe la FA nchini Malawi lijulikanalo kama Airtel Top 8 Cup baada ya kufumania nyavu mara 8 licha ya kutocheza fainali. Kwa mujibu wa Malawi Times, haijawahi kutokea mchezaji aliyefikisha goli zaidi ya 4 katika michuano hiyo kwa msimu zaidi ya mitatu, ila mwamba huyo aliweka kambani mabao 8. Uwezo wa nyota huyo upo hewani kwenye mipira ya vichwa. Anafunga sana mipira ya vichwa, hivyo Simba wanapaswa kuwa makini naye hasa kwenye mipira ya aina hiyo, kwani kipindi cha karibuni imekuwa kawaida kwa Simba kuruhusu mabao ya vichwa. Takriban asilimia 48.7 ya mabao wanayoruhusu Simba yanatokana na mipira ya aina hiyo. Pia ni mpigaji mzuri wa penalty, ni msumbufu na ana uwezo mkubwa wa kutunza mpira. Kwenye michuano ya CECAFA, Nyasa Big Bullet walifanikiwa kukutana na Yanga. Babatunde alisababisha penalty baada ya kufanyiwa madhambi na Abdallah Shaibu Ninja. Namba 2 ni Chimwemwe Idana. Chimwemwe Idana ni kiungo wa kati, mrefu, mwenye ufundi mwingi. Ana umri wa miaka 24, hivyo anamudu mikiki mikiki yote ya katikati ya uwanja. Pia alikuwa miongoni mwa nyota wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya Malawi iliyocheza AFCON mwaka 2021. Chimwemwe Idana ndiye kiungo aliyehusika kwa kiasi kikubwa kuifanya Nyasa Big Bullet kutoa taji la TNM mara mbili mfululizo, akihusika kwa kiasi kikubwa kwenye upatikanaji wa mabao ya timu hiyo. Pia ni nahodha namba 2 wa kikosi hicho. Idana ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mechi mara 5 na ndiye kiungo mwenye pasi nyingi zaidi za mabao msimu uliopita. Chimwemwe Idana ndiye mchezaji bora wa Super League ya Malawi msimu uliopita. Chimwemwe Idana ana uwezo wa kupiga pasi za mbele kiufasaha, anajua kutunza mpira na kutuliza timu, lakini pia uwezo wake wa kupiga pasi za kuhamisha mchezo ni mkubwa. Hivyo Simba wanapaswa kuwa makini hasa wanaposhambulia, kwani Idana ana hatari kwenye kuanzisha shambulizi la kushtukiza. Ana uwezo wa kupiga mipira kushoto na kulia mwa uwanja na pia ana uwezo wa kupiga pasi mpenyezo. Hii ndiyo sababu Chimwemwe Idana hajawahi kukosekana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Malawi toka alipoitwa kwa mara ya kwanza. Namba 3 ni Precious Sambani. Precious Sambani ni beki wa kushoto mwenye miaka 24. Nyota huyu amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Julai. Sambani aliwahi kupata mialiko mitatu ya kufanyiwa majaribio nchini Afrika Kusini miaka miwili iliyopita akiwa na umri mdogo wa miaka 21. Wakati huo alikuwa nyota wa pili kupokea mialiko nje ya nchi baada ya Peter Banda kupokea mwaliko nchini Moldova katika klabu ya Sheriff Tiraspol. Sambani ni mchezaji mzuri sana, ana uwezo mzuri wa kukaba na kushambulia. Pia ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kupiga krosi zenye macho. Hivyo Simba wanapaswa kumwangalia kwa jicho la tatu na kudhibiti hatari zote zinazoweza kutokea katika upande wake hasa anapovuka mstari wa katikati. Namba 4 ni Patrick Mwaungulu. Huyu ni kiungo mshambuliaji kinda mwenye miaka 20 pekee. Ndiye mchezaji bora wa mwezi Juni. Nyota huyo ametwaa tuzo hiyo akiwazidi wachezaji wenzake Chimwemwe Idana pamoja na mshambuliaji hatari Babatunde Adepoju.
Jina la utani alilopewa na Wamalawi ni CR7, wakimfananisha nyota huyo na gwiji wa soka barani Ulaya Cristiano Ronaldo. Nyota huyo amekuzwa na klabu hiyo ikiwa ni mwendelezo wa kukuza vipaji kama ilivyo kwa Peter Banda, Precious Sambani pamoja na Haji Wali. Patrick Mongulu ni msumbufu, ana kasi na anapiga sana mashuti ya nje ya lango. Pia ni mpigaji mzuri sana wa mipira iliyokufa, lakini pia anajua kupiga cross na zikafika. Pia ni mnyumbulifu na ana utulivu mkubwa akiwa kwenye boksi la timu pinzani. Pia ni mchezaji hatari ukimwacha dhidi ya mlinzi mmoja au wawili dhidi ya mmoja. Pia anatumia miguu yote, kulia na kushoto, hivyo anamudu kucheza akitokea kulia au hata kushoto. Jarida la Malawi 24 limemtaja kama nyota tishio zaidi chipukizi. Simba wanapaswa kumchunga pia ili asije kujirudia ya Luis Miquissone na Yudi Songo. Nyasa Big Bullets ni timu bora, hivyo Simba wanapaswa kuiheshimu. Ni mabingwa wa Malawi na wakiwa na rekodi bora ya kushinda michezo 16 ikiwa bado michezo mitano kuivunja rekodi ya Wanderers iliyowekwa mwaka 2017 waliposhinda michezo 21 kati ya 30 na kutoa ubingwa wakiwa na alama 69, huku Nyasa wakiwa na michezo 10 mkononi. Pia Jumapili iliyopita walipata ushindi mnono zaidi wa mabao 8-0 dhidi ya TN Stars katika dimba la Kamuzu Stadium. Usisahau kutupa maoni yako pia.